Mseto Media tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.
Bwana mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu ameweza kufunguka kwa mara ya kwanza juu ya tukio la kufanyiwa fujo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa alipotoka kucheki gemu ya Simba vs Esperance Tunis ambayo iliisha kwa kufungana 2-2 na kusababisha Simba kuweza kutoka ama kutolewa kwenye michuano ya kuwania klabu bingwa Afrika. Mangungu ameweza kuongea mengi ikiwemo kwa nini Simba inapofanya vibaya anakuwa lawama zote anapewa yeye, lakini inapofanya vizuri sifa wanakuwa wanapewa watu wengine. Tumsikilize Mangungu, nikukumbushe hapa ni Mseto Media, bonge moja la channel kwa ajili yako, lakini kubwa zaidi hakikisha umebonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele ili usiwe unapitwa na taarifa yetu. Tumsikilize Mangungu.
Binafsi sijawahi kusema popote na sitakuja kusema popote kwamba timu inapofanya vizuri inakuwa ni jitihada ya kwangu peke yangu. Najua tuna wenzangu ambao tunashirikiana kuhakikisha timu inafanya vizuri, lakini kwa ulimwengu huu wa leo kwenye mitandao huko watu wana interest zao nyingi ambazo wanazibeba, na ndio wao ambao wana mobilize watu aidha wanitukane au waseme vibaya pale timu inapofanya vibaya. Timu inapofanya vizuri, mimi sio sehemu ya kufanya vizuri huko. Jambo ambalo mimi nalikubali, wacha wawape sifa wengine wanaowapenda na wanipe shutuma mimi kwa sababu nastahiki shutuma, ila tu ndani ya nafsi zao wanaelewa ukweli kwamba mimi mtu mmoja siwezi nikazuia matokeo ya timu nzima. Naanzaje? Kwamba nawaambia management, nawamwambia benchi la ufundi au nawaambia wachezaji ili wasifanye vizuri. Mimi sifanyi kazi ya Simba kila siku. Hilo ni jambo ambalo watu wengi hawajui, na wengi hawajui structure ya uongozi. Sisi tulikubali kutoa nafasi yetu ya uendeshaji wa timu kwa kuingia mashirikiano na mwekezaji. Imeunda board. Board inakutana kwa mwaka mara 4, labda itokee dharura. Sasa board ndiyo inayosimamia management na management inasimamia timu ambayo ndio technical bench. Sasa ili mimi nitoke nimfikie mchezaji moja kwa moja, kwanza sijawahi kufanya na sitafanya kwa sababu sio utawala bora. Niende moja kwa moja kwa mchezaji, huo sio utawala. Utawala ni kwamba mimi nikiwa na jambo nitaliwasilisha kwenye board, ambalo board sasa itatoa maelekezo kwa management, management itapeleka kwenye management ya timu kwa maana ya technical bench. Kwenye timu kuna manager, kuna coach, kuna watu wengine. Na kwangu mimi ni mara chache sana hata kuwasiliana na wachezaji, kwa sababu nikijenga mfumo huo wa kuwasiliana moja kwa moja na wachezaji, maana yake ni kwamba unaondoa nguvu ya utendaji kwa hawa wote waliopo katikati. Mara nyingi sana huwa tunafanya vikao na wachezaji, na ndipo ambapo wao wanakuwepo na management inakuwepo, kwa hiyo tunatoa maelekezo ya pamoja. Sasa wapi tunakwama ni pale ambapo wengi kwanza wanaolopoka lopoka wanapiga makelele bila kufuata utaratibu sio wanachama wa Simba na wengine wala sio washabiki wa Simba. Lakini sisi tunajua haya mambo yanatengenezwa ili kututengenezea unconducive environment ya kufanya kazi. Ni kweli inawezekana ikawa timu yetu haijafanya vizuri sana katika mashindano. Kwanza tukumbuke tulifanya usajili tukiwa na benchi la ufundi ambalo tulianza nalo kuanzia msimu uliopita, kwa maana kwamba coach Fadlu aliingia mwanzoni kabisa mwa msimu uliokwisha. Kwa bahati mbaya sana, wakati tumeliandaa hilo, kocha akawa amepata ofa kubwa zaidi na tulilazimika kuleta kocha mwingine. Kwa bahati mbaya sana, kocha ambaye tulimleta naye hakuweza kuhimili mahitaji ya lile bench na ikapelekea yeye kupoteza control ya wachezaji wake.
Kwa hiyo tukaona bora kwamba na yeye mwenyewe akakubali kwamba katafute changamoto sehemu nyingine, na hilo ni jambo ambalo haiwezi kuwa ni lawama kwangu mimi wala benchi la ufundi wala mwanachama yoyote, kwa sababu ni mambo ambayo yametokea accidental. Ups and down kwenye mwenendo wa vilabu vya mpira duniani, kama hamtumii mambo mengine ya hovyo hovyo, lazima kuwe kuna turning point, especially timu ikiperform sana, ikifikia juu, lazima kutakuwa na turning point. Mtakwenda, yani hiyo iko kwenye kila kitu, iko kwenye uchumi, iko kwenye siasa, iko kwenye maisha ya kawaida ya jamii. Hakuna mtu ambaye anakuwa na liquidity ya kiasi kwamba kila siku yani haijawahi kushuka, hiyo haiwezi kutokea. Na tunaona hata vilabu vikubwa duniani, AC Milan ilikuwa iko juu, imekuwa imeshuka. Juventus ilikuwa juu, ienda ikashuka.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.